Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuhakikisha kwamba miundombinu na hasa barabara zinajengwa. Hii ni moja ya barabara ambazo ni muhimu sana sana sana, kwanza kwa uchumi wa nchi, lakini pia kwa uchumi wa mkoa wa Morogoro na hasa maeneo ya wilaya ya Kilosa kwa maana ya hapa tulipo, lakini wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga na wilaya ya Malinyi, lakini pia na mikoa yote ambayo imeunganishwa na hii barabara. Hii barabara ni moja ya zile barabara kuu ambayo inatokea Mikumi inakuja hapa Kidatu, inaenda Ifakara, na kutoka Ifakara unakwenda Mlimba, unaenda Njombe. Kwa hiyo inaunganisha na mkoa wa Njombe. Lakini kutoka Ifakara pia unaenda Mahenge. Pia kutoka Ifakara unaweza unaenda Malinyi, unaenda Songea. Na hiyo ni moja pia ya barabara kuu. Kwa hiyo ujenzi wa barabara huu lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kwanza ni kupandisha uchumi wa eneo, lakini pia kurahisisha usafiri na usafirishaji. Kwanza usafiri wa wananchi, lakini pia usafirishaji wa mazao, kwa sababu ni moja ya eneo lenye uzalishaji mkubwa sana wa mazao ya chakula na mazao ya biashara. Na ndio maana utaona hata enzi za mkoloni Mjerumani alijenga reli kutoka Kilosa kuja Kidatu miaka hiyo, miaka ya ukoloni. Kwa hiyo ni wazi kwamba ni eneo ambalo kiuchumi ni la kimkakati sana, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameona sasa ajenge barabara kwa kiwango cha lami, na lami hii tunakwenda mpaka Ifakara, lakini kutoka Ifakara tayari kuna kilomita zingine zinajengwa kuanzia Ifakara kwenda Mlimba kwenda Njombe ili kuunganisha hii mikoa. Lakini kuna mpango pia wa kuijenga barabara hii kuendelea nayo kutoka Ifakara kwenda Malinyi, Kilosa kwa Mpepo mpaka Songea, na kutoka Lupilo kwenda Mahenge. Huo ndo mpango wa serikali kuhakikisha kwamba hili eneo ambalo sote tunajua ni eneo muhimu sana kwa uzalishaji liweze kuwa na miundombinu mizuri ya barabara. Nimesikia taarifa manager ambaye najua barabara hii inasimamiwa na TANROADS kwa maana ya ndo wahandisi washauri TECO. Nimekagua barabara kuanzia Ifakara mpaka hapa, kazi ni nzuri sana. Lakini naomba sasa tuelewane katika mambo ya msingi. Barabara ilichelewa kwa sababu mbalimbali zikiweko za kimkataba, lakini pia changamoto ambazo mkandarasi alikuwa nazo. Changamoto hizo zilishaondoka. Tumesikia kwamba mkataba unaisha tarehe 30. Mvua imekwisha, daraja limekamilika, kinachosubiriwa ni hizi approach roads kwa maana ya barabara za maingilio. Nina hakika mtakwenda ndani ya mkataba ambao mliomba muongezewe, mkamilishe hiyo barabara ikamilike, wananchi sasa waendelee kuitumia. Lakini katika kuendelea kukagua, kuna mambo kadhaa ambayo nadhani kuna haja ya kuyafanyia kazi. Moja ni kuimarisha sana mifereji ya upande wa juu na mifereji ya upande wa chini, ili maji yasitupwe tu upande wa pili kwa wananchi. Hapana, tuyaangalie pia yanakwenda wapi ili yasisumbue wananchi. Tunajua barabara hii kuna milima upande wa huku, lakini upande wa huku ni bondeni. Kwa hiyo tujue maji hayo tuna direct wapi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika kuangalia nimeona kuna vivuko kama vitatu, hizi level crossing, ambapo barabara hii inavuka reli. Sijaona vivuko. Sasa nitoe maelekezo kwa meneja wa TANROADS mkoa, lakini pia TANROADS makao makuu. Kuna haja kubwa sana ya kujenga mageti ya kisasa ambapo reli na barabara, ambapo reli inakatisha, barabara inakatisha reli. Ni muhimu sana kuachana na kuacha tu wazi ama kuwa na alama ambazo hazieleweki, lakini tuwe na mageti ya kisasa ambayo ni automatic.
Ambayo inaweza reli kama inakuja iweze kufunga njia ama iwashe taa kuhakikisha kwamba reli treni inakuja ili gari tusiye tukapoteza watu katika hayo maeneo. Ili swala mlichukue kwa tahadhari na la haraka. Kwa hiyo muwasiliane na wenzetu wa TAZARA kuhakikisha kwamba hicho kitu kinafanyika na maeneo mengine wameanza kufanya hivyo. Hili ni swala muhimu sana lifanyike. Lakini swala lingine niliwahi kutoa taarifa kwamba wakati tumeshajenga barabara hii kubwa, lakini barabara ya kutoka Kidatu kwenda Mikumi bado ni ile barabara ya zamani sana na madaraja yake bado ni madogo sana kwa maana ya wembamba. Nilisema kuna haja ya kuja na usanifu wa madaraja hayo ili magari yanapokuja kutokea Mikumi kuja hapa pale pasiwe tena ni kikwazo kwa sababu ya yale madaraja. Kwa hiyo kuna haja pia ya kufanya usanifu na mshauri tujenge madaraja makubwa ambayo yanaendana na ukubwa wa hii barabara.
Mradi huu ulikuwa na madaraja manne na daraja moja kubwa ambao ndipo hapa tumesimama. Daraja hili kubwa kwa sasa limefikia 88%, ambapo daraja limekwisha kamilika, kilichobakia ni njia za maingilio. Na kwa upande wa barabara imefika 90%, ambapo lami tumekwisha jenga kilomita 63 kati ya kilomita 66. Hilo kilomita 3 zilizobaki ziko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Waziri, timu ya mkandarasi inafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mradi unakamilisha ndani ya muda uliosalia.
Kazi kama mnavyoona inakwenda kwa spidi kali, na tunajitahidi kadri tunavyoweza kufanya kazi usiku na mchana ili tuweze kumaliza katika muda uliopangwa, na tunaamini tutamaliza katika muda uliopangwa kwa sababu tumejipanga vizuri kuikamilisha kazi katika muda uliopangwa.